ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Kwa hivyo hii taarifu ya bid'a sisi tunaichukua kutoka kwa mwanachuoni huyu katika kitabu hichi chake cha pili kinaitwa Al-I'tisam. Kwa hivyo twende katika I'tisam, tunamuuliza mwanachuoni Ash-Shatibi anatupa taarifu ipi ya neno bid'a. Ma hiya al-bid'a inda al-ulama, ulama sharia. Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala fi al-I'tisam anasema al-bid'a, bid'a katika sharia ni ikhtira' shay'un fi ad-din, ni kuzua kitu katika dini, yudahi bihi ash-sharia, ni kuzua kitu katika dini, jambo hilo ambalo limebuniwa katika dini au limeongezwa katika dini, yudahi ash-sharia, jambo ambalo hilo limeletwa katika dini, yudahi bimaana yushabih, linafanana na sheria, linafanana na jambo katika sheria. Yuqsadu bisuluki alayhi, inakusudiwa katika jambo hilo ambalo limebuniwa katika sheria, ambalo linafanana na sheria, linakusudiwa ma yuqsadu bihi at-tariqa shar'iyya, lile jambo ambalo linakusudiwa katika njia ya sheria. Maneno haya kidogo ya mwanachuoni huyu maneno mazito, yanahitaji ufafanuzi fulani. Anasema Shatibi kwa ufupi kabisa, ikhwan, maana ya bid'a katika sheria ni jambo ambalo mukhtara'un fi ad-din, jambo ambalo limezuiwa au limebuniwa, limeletwa, limeongezwa fi ad-din. Hili jambo yudahi ash-sharia, jambo ambalo yudahi sharia ay yushabih, linafanana na sheria. Yuqsadu bisuluki alayhi ma yuqsadu bitariqa ash-shar'iyya, linakusudiwa kwa jambo hili, mtu anapozua jambo hili anakusudia, makusudio yake ni yale yale makusudio ya mambo yaliyokuja katika sheria, yani ibada. Anakusudia yale mambo yanayozuliwa, yanayobuniwa katika sheria yanakusudiwa ibada, yani yanakusudiwa at-taqarrub ila Allah. Kwa hivyo kunaongezwa hili, halafu kunaongezwa hili, halafu kunaongezwa hili. Haya mambo Imam Shatibi anasema haya mambo yanaitwa mukhtaraat, mambo ambayo yamebuniwa. Haya mambo yaliyobuniwa yudahi ash-sharia, yanafanana na sheria. Kivipi yanafanana na sheria? Si mambo ambayo wewe ukiyaona unaona ni mambo ambayo hayamo. Wewe ukiyaona unaona ni mambo ambayo ni kama yamefanana na sheria, yamefanana fanana na kama ibada. Na ndio maana inakuwa ni rahisi mambo kama haya mtu kuyakubali na mtu kuyaiga na mtu kuyafanya na kusema kwamba hii kweli ni ibada, kwa sababu imefanana na ibada. Yudahi, inafanana na ibada kiasi fulani, inawekwa sambamba na sheria na ibada. Makusudio yake ni yale yale mambo yanayokusudiwa katika sheria, ma huwa al-ibada wa taqarrub ila Allah. Sasa hadhi au hadha huwa ta'rif al-bid'ah kama arafa bidhalik al-Imam ash-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi. Mbele ya maneno haya Imam ash-Shatibi katika kitabu al-I'tisam akasema yudahi ash-sharia. Maana ya kusema, Imam ash-Shatibi asema maana ya mimi kusema yudahi ash-sharia, anasema maana yake yushabih ash-sharia, kama nilivyowaambia, maana yake ni kwamba hayo mambo yaliyobuniwa yanafanana fanana na sheria, yanafanana fanana na sheria. Wewe ukiangalia ndani hapo labda utaona dhikri imo, ukiangalia ndani pala, ukiangalia hivi vizuri swala ya mtume imo, si mambo ya sheria hayo? Haya, ukiangalia hivi vizuri utaona pengine kuna mambo ya swala fulani pale imo, ni mambo ambayo yamefanana na sheria, kwa sababu hawawezi au si rahisi kubuniwa jambo ambalo halikufanana na sheria kabisa, inakuwa ni ngumu. Ndio maana mbele ya maneno haya kule mbele katika baada ya kurasa fulani Imam Ash-Shatibi anasema na hikma kubwa ya watu wanaobuni mambo haya katika sheria kwamba wanayaweka sambamba na sheria, Ni kwa sababu ya kwamba iwe ni rahisi maneno haya kukubalika. Lesh, kwa sababu ukija ukizua mambo ambayo hayamo, yako nje kabisa, jamaa atakwambia do, hii ngumu, hii haimo, inakuwa ngumu. Ingawa unaweza ukafikishwa mpaka huko, lakini kwanza unapelekwa katika milango, unatiwa katika milango iliyofanana fanana na sheria. Sisi ndio pale unasikia mtu akwambia kwani kuna ubaya gani? Yani jamaa, dhikri ni haram, kumtaja Mwenyezi Mungu ni haram, kumswalia mtume ni haram, kufanya hivi ni haram. Ni mambo ambayo yamefanana na sheria. Sasa wewe huwezi kuyapinga moja kwa moja, yamefanana na sheria. Hakuna pale mtu atakwambia jamaa, leo kuna ibada mpya leo imezuka. Ibada gani? Ya kupiga presa. Jamaa atakubali? Tena hii haikufanana na sheria. Jamaa atakwambia nenda zako na wazimu wewe. Zile bangi kama wazipo bana zipunguza, hazikufai. Bangi haikufai wewe kabisa. Ama kama ni miraa haikufai. Sasa haikufanana na sheria. Pesa imefanana na sheria? Haikufanana kabisa. Haimo, haikufanana. Kwa hivyo anasema Shatibi tariqa fi ad-din mukhtaraa. Shatibi anasema maana al-bid'a tariqatun fi ad-din mukhtaraa, ni njia ambayo katika dini mukhtaraa, imebuniwa. Tariqa fi ad-din mukhtaraa, ambayo imebuniwa. Na ndio maana wengi katika hao waliobuni hizi njia wakaziita zile njia walizobuni wakaziitaje tariqa. Yale yale maneno aliyotumia Imam Shatibi. Tariqa ni barabara, njia, fi din katika dini, mukhtaraa iliyobuniwa. Tudahi ya sharia, njia hiyo, tariqa hiyo inafanana na sheria. Yuqsadu bisuluki alaiha ma yuqsadu bitariqa shar'iyya, inakusudiwa kwa kufuata njia hiyo yale yale yanayokusudiwa katika sheria. Sasa anasema kule mbele, kumaliza maneno haya ikhwan, naona madakika na masaa yamemalizika, lakini tumalize kabisa ili kesho inshallah biidhnillah katika darasa inayokuja twende katika maneno ya tafsiri iliyobakia ya aya hii. Anasema kumalizia Imam Shatibi, anasema mimi nimesema katika taarifu yangu tudhahi ash-sharia tariqa fi din mukhtaraa, ni barabara katika dini ambayo ni mukhtaraa, tudhahi sharia. Sasa anasema Shatibi, nimesema mukhtaraa, nimesema tudhahi sharia. Kwa nini? Anasema li'annaha tushabihu sharia, kwa sababu imefanana na sharia. Wa hiya laysa kadhalik, wa hiya laysat kadhalik, lakini tariqa hiyo kwa uhakika haikufanana na sharia, bal tukhalifuha, lakini inakhalifiana na sharia min turuqin mutaaddida au min wujuhin mutaaddida, inakhalifiana na sharia kwa njia mbalimbali. Wewe unaona kama imefanana, lakini inapingana na sheria kutokana na njia mbalimbali. Minha, miongoni mwa njia hizo, aliltizam bil kayfiyat wal hay'at almuayyana. Moja katika njia hizo ambazo zimefanana na sheria, wewe unaona kwamba zimefanana na sheria lakini zinapingana na sheria. Minha, miongoni mwa njia hizo, anasema aliltizam ni pale muislamu au waislamu, muislamu anaposhikamana bil kayfiyat, na baadhi ya mambo, namna ya kufanya mambo, au hayat, au baadhi ya hay'a ya mambo fulani ya ibada muayyana maalum. Mfano wake nini? Anasema Imam Shatibi, Imam Shatibi anasema kadhikri ala bihayati alijtima' ala sautin wahid, ni kama vile kuleta dhikri watu wakiwa katika mkusanyiko kwa sauti moja. Hii ni kaifia na hay'a muayyana ambayo imefanana na sheria, tudahi sharia, lakini ni tariqa mukhtaraa fi din, haimo. Huu ni mfano wa kwanza. Anasema tena Imam Shatibi, minha aliltizam bil kayfiyati wal hayati al muayyana kadhikri bihayati alijtima' ala sautin wahid, watu wakikaa katika dhikri, katika mjumuiko mmoja wa dhikri, alafu analeta dhikri kwa sauti moja. Dhikri ya aina yoyote inayoletwa kwa sura hii na hay'a hii Imam Shatibi anasema hii ni tariqa mukhtaraa fi din tudahi sharia bid'a dalala, haimo. Lakini ukiangalia imefanana na sheria au la? Imefanana na sheria. Sasa ukileta maneno haya unaambiwa kuleta dhikri ni haram. Haya, hapa tunazungumzia nini? Haya, dhikri inakubaliwa. Hii haya ya watu kukaa pamoja imetoka wapi katika sheria? Haimo. Iwe dhikri unayosema, dhikri yoyote unayosema, yoyote, iwe unamsalia mtume, iwe wasema dhikri ya Allah, iwe wasoma ayatul kursi, iwe unayosoma soma unayosoma katika dhikri, lakini bihadhihi alhay'a mukhtaraa fi din. Haya maneno ya nani ya ikhwan? Imam Shatibi. Imam Shatibi ni mwanachuoni aliyefariki mwaka gani? Hamjui. Niwasaidie. Amefariki mwaka wa 790 Hijria. Hiyo ni karne ya ngapi? Karne ya 800, karne ya 8 Hijria. Leo tuko karne ya ngapi? Karne ya 14 au 15. Hii ni karne ya 15 ya ikhwan. Tukivuka 1400, tukishavuka ikiingia 1401, hiyo ni karne ya 15 tayari. Haya. Mimi nawatajia maneno haya kwa sababu kuna hii point inayokuja, nataka umsikize kwa makini. Ndugu yangu hapa anauliza swali lakini anauliza kwa haraka. Anasema mfano wa pili, Imam Ash-Shatibi anasema wakatikhadhi yawm wiladati an-nabii sallallahu alayhi wasallam ida, na kama kufanya ile siku aliyozaliwa mtume alayhi salatu wasalam kuwa ni siku ya Eid na siku ya furaha. Hii kadhalika inaingia katika ile iltizam bil kayfiyat wal hay'at al muayyana ambayo inaingia katika bid'a. Tariqa fi ad-din mukhtaraa tudahi ash-sharia, yuqsadu bisuluki alaiha ma yuqsadu bitariqati ash-shar'iyya. Mfano wa pili, Imam Shatibi katika kitabu al-I'tisam al-mutawaffa sana 790 Hijriya anasema wakati khadhi wilad yawmi wiladati an-nabii sallallahu alayhi wasallama idan, ile siku aliyozaliwa mtume alayhi salam, mazazi yake, watu wakasema leo ni siku ya furaha jamani, leo ni siku ya Eid, haya tukaeni pamoja tufurahini, haya tufurahini, tufurahini, wa bidhalika falyafrahu. Sasa shida tulionayo sisi Waislamu wengi leo ni shida ambayo inaitwa taassub. Tatizo tulilonalo kubwa leo ni jambo linaitwa at-taqlidul a'ma, kufuata kikipofu kipofu. Taassub madhhabi al-mamqut, kufuata madhehebu ma wajadna alayhi abaana al-mamqut, ambayo ni mbovu, haifai. Mpaka yule anayejadiliana na wewe anajadiliana na wewe tayari ashajenga hoja iliyo batil katika akili yake. Wewe namna utakavyomwambia hawezi kukubali. Ndio maana leo ukasikia au unaona au unashuhudia kwamba akisimama Muislamu au ukimsikia mtu akisema jamani mambo kama haya ni bid'a, aambiwaje? Ambao wewe achana naye huyu Wahabi. Sasa mimi nakuuliza, Imam Shatibi ni Wahabi? Imam Shatibi ni Wahabi? Mbona hamna jawabu ya ikhwan? Wahabi alizaliwa lini? Huyu ambaye wao wanamuita Wahabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Alikufa lini na aliishi wakati gani? Baina yake na baina Imam Shatibi miaka mingapi? Zaidi ya miaka 600. Zaidi ya miaka 600 baina al-Imam Shatibi wa baina Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa kwa sababu ya at-ta'assub al-madhhabi, at-ta'assub al-mamqut, sio ta'assub madhhabi, ta'assub mamqut wa taqlid al-a'ma, kufuata kipofu kipofu na kusimama juu ya hoja ya inna wajadna abaana ala umma. Hatuwezi kuacha maneno haya. Wahabi, Wahabi, Wahabi. Nenda kamwambie Shatibi ni Wahabi. Shatibi si Wahabi. Alizungumza maneno haya karne na karne na karne kabla hata hakujajulikana katika dunia hii kuna shekhe atakayekuja au mwanachuoni atakayekuja aitwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kabla Shatibi tawafa sana 790. Asema wakati khadhi yawmi wiladati an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.